If you are writing down, write this statement. Prayer does not make faith work, but faith makes prayer work. This year, we have said is our year of dare to believe. Only people who have faith in God can pray and their prayer can be effective. Watu ambao wanamwamini Mungu na wanaamini ya kwamba Mungu anaweza, kama Abrahamu, hao watu ambao wanatembea na Mungu, hao watu tu ndio ombi lao linaweza kufanya kazi. Lakini kuomba bila imani ni kama tu unaharibu wakati wako. It means you are just making a religious thing. So you must build your faith in God before you begin to pray. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Daniel chapter 10. I want us to read verse 3. Tuendelee kusoma kwenda chini. It's a powerful portion of scripture. Tuanze kusoma verse 2, 3, 4. Tuanze na 2. Wakati huo mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza kwa muda wa majuma matatu. He was praying and fasting for 3 weeks. That's 21 days. Tuendelee. Sikula chakula cha fahari, sikuguza nyama wala divai, na sikujipaka mafuta kwa muda wa majuma hayo yote matatu. Kumbe hata kukosa kujipaka mafuta ni fasting. Hey, Bwana asifiwe. Unajua wakati umeparara kule nyumbani na umezoea, you are not discomfort, you are in a place of discomfort. That is a form of fasting. Yaani unakaa ni kama umekosa starehe yako. You want to be comfortable but you are not. That is a form of fasting. And that's what Daniel is saying. Anasema hata sikujipaka mafuta kwa muda ya majuma hayo yote. Tuendelee mstari wa 4. Biblia inasema siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilikuwa nimesimama kando ya mto Tigri. Nikainua macho nikamuona mtu amevaa mavazi ya kitani na kiunoni amejifunga mkanda wa dhahabu kutoka Ufazi. Mwili wake uling'aa kama sabarajadi safi. Uso wake ulifanana na umeme na macho yake yaliwaka kama miali ya moto. Miguu na mikono yake iling'aa kama shaba iliyoshughuliwa sana. Sauti yake ilivuma kama sauti ya umati mkubwa wa watu. Mimi Danieli peke yangu niliona maono haya. Wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona, lakini walishikwa na hofu sana, wakakimbia, wakajificha. Hivyo niliachwa peke yangu nikiangalia hayo maono ya kushangaza. Nguvu zikaniishia na rangi yangu ikaharibika, nikabaki bila nguvu. Nilipoisikia sauti yake nilianguka chini kifudifudi, nikashikwa na usingizi mzito. Hapo mkono ukaniguza, ukanisimamisha na kuimarisha miguu na mikono yangu. 11, akaniambia, Danieli, wewe unayependwa sana, simama wima, usikilize kwa makini maneno nitakayosema, maana nimetumwa kwako. Alipokuwa akiniambia maneno hayo, mimi nilisimama nikitetemeka. 12, ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu alisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja Kwa ajili ya ombi lako hilo. Bwana abariki neno lake. So Biblia inasema, I really wanted verse 12, but it is good that you are to read from verse 2. Tuendelee chini muone vile the progression of events. Tunapoangalia hili Danieli, actually we are having what we call a Daniel fast because we take it from the Bible that Daniel fasted for 21 days. So na sisi tukasema wacha tufanye Daniel fast. Daniel fast is a fast that is done by believers who seek breakthrough over something that they have struggled to get over a long time. Is a breakthrough fast. Sio kuna fast mbalimbali kwa Biblia, lakini hii fast ambayo ninaongea kuhusu ya Danieli ni ile ya siku 21. Kuna what we call a Jesus fast. If you read in the book of Matthew chapter 4 there, you'll see Jesus fasted for 40 days and 40 nights. But this Jesus fast is different from the Daniel fast because Daniel fasted for 21 days seeking for breakthrough over something that was held somewhere. But Jesus was fasting after the fast. He was actually fasting to launch his ministry. Yeye alikuwa anafunga na kuomba kabla ya huduma, lakini Danieli anafunga na kuomba kwa sababu amekosa upenyo kwa siku 21. Hii sijui ni siku ya ngapi, ni kama ni siku ya 20 ama 21, wakati malaika anamuondokea anamwambia ya kwamba wewe wakati uliamua ya kwamba utaomba, Mungu alipeana jibu ya maombi yako. Kumbe God answers our prayers immediately we conceive a desire to pray. God grants the desires of our hearts. The moment you desired that this year I'm going to catch millions of money for God, I want to honor my pledges and I even want to clear the bills of this Bible ministry ambayo tunatajataja kila mara. Immediately you conceive this idea, God grants it. But for you to gain access to this desire, you must engage yourself in a Daniel fast. Lazima uingie katika saumu. Bwana asifiwe. Nakumbuka tukianza huduma nilikuwa upenyo hakuna. Sijui kama umewahi enda katika mahali ambapo unahubiri sana, unaomba sana, lakini watu hawakuji. Mpaka siku moja nikabeba godoro nikaweka kwa kanisa ile, nilikuwa naacha nyumba yangu ilikuwa tu hapa, nakuja nalala hapo, kwa sababu ilifika wakati kwamba ninaona hata kama kitu kizuri inakuja Ogembo hii ni kama inanipita. Anything good. Watu wakiamua kuleta mkutano mzuri hapa, wanapeleka makanisa ingine, hawezi ni contact. Watu wakiamua kuja kufanya kitu, mimi ninasaulika, ninakuja kusikia baadaye. Nikachukua saumu ya siku 21 hapa, nikaweka godoro yangu hapa, nikaachana na starehe zangu za kitanda, maana nilikuwa na hasira. Nikaonyesha seriousness. By the way, when you fast, you are not just praying, you are trying to prove to God that God, I'm serious about this thing. Nikasema Mungu, imetosha. Mpaka nikasema Mungu, nataka niwe na harufu nzuri katika taifa hili na hata katika kwa mataifa mengine. I remember lying down there. Sometimes you don't even pray because you groan and you don't have words. But I told God, this kind of fast I'm conducting, it is not a fast of healing or anything, but I want to gain breakthrough. I want to gain favor. I want to gain acceptance. And I decided to take a fast. And after that fast, God decided to make me a good smelling aroma to many people. Watu wakaanza kunitafuta. Mikutano ikipangwa maeneo haya, mimi ndio ninaitwa kwanza nipange. Mimi ndio naulizwa ushauri. Ndio hata watu wa nyumbani kwetu, by the way, unaweza fika hata kwenu nyumbani hauna breakthrough. The thing that you want It is not just an ordinary kind of prayer. You need a 21-day prayer of fasting. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. A prayer of breakthrough. When you want God to give you breakthrough. Wakati unataka labda kuna mambo fulani katika kazi yako umetafuta kwa muda mrefu na hujapata upenyo, what you need in such a time is not just an ordinary prayer. Prayer is just asking God to do things. It's a relationship. But fasting is an extra break, extra stage to prove to God that you are serious about what you are seeking. Bwana asifiwe. And that's why in Joel, Mungu aliambia Yoeli, waite watu wale ni wahuduma ambao wanatumika katika madhabahu yangu, wale ambao nimewatenga kwa kazi yangu, waite ukawaweke kando hawa wahuduma wakaweze kuja waache starehe zao na waweze kulia kwa kilio chao, labda nitaponya nchi. Jambo ambalo nimesoma hapo kwa Danieli ni kwamba saumu ni kujinyenyekeza, maana anasema ya kwamba mstari wa 12 Biblia inasema Daniel decided to humble himself. It doesn't say that he decided to fast, but the Bible says Daniel resolved to humble himself. Prayer and fasting is for the humble, not for the proud. People who are proud, they don't want to pray. They don't want to fast because they think their comfort is more precious than the sacrifice of humility. The Bible says in verse 3, I ate no pleasant bread. Sikukula mkate wa starehe, neither came flesh nor wine in my mouth.